Mwana Steven Desa Mukwala goli la pili, striker refu kuliko goli. Wa.
Ameongezea striker la kuganda juu kama limesimama juu ya barafu.
Usiniambie.
Mbona usemi hilo?
Sekunde 45.
Kakaa kule juu kule. Vijana wakaenda akasema huku baridi, akaambia shuka. Mwanaume akafanya sasa nikupe siri, alitaka kukaa kule kule.
Wa.
Ahmed Ally akawa kuchukua simu muda ule, bana shughuli yako umemaliza, shuka chini. Mwanaume anakuja chini anapiga soti, watu wale.
Ile meaning ya Ahmed Ally ya striker refu kuliko goli imeonekana Kigoma.
Ndio msemaji pekee duniani mwenye maono. Sio Afrika.
Hata Ally Kamwe pia aliona kama nyinyi mtotimiza mechi 5 mtapotea.
Mwenye maono.
Si ndio maono yake pia aliona?
Yule alikuwa mtabiri.
Si ameona ya mbele?
Nasema yule Alphonse yule. Alphonse alikuwa mtabiri. Ahmed Ally alisema, na moja katika kusema nyinyi mlitaka kupinga, mmeona mkoa na Kigoma.
Wa.
Kwa hiyo kuna mtabiri na kuna mtu alisema. Kwa hiyo utabiri kuna namna mbili.
Si ndio kwa Kisugu tuseme wenye maono kwa wawili tu nchi wasema.
Mmoja, nimetumia neno maono, sikutumia neno utabiri.
We.
Utabiri unaweza ukawa unatabiri, utabiri unaweza usiwe. Yusuf, usihofu, mchukue Mariam mkeo, naye atapata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Atazaliwa mtoto wa kiume, jina lake ataitwa Emmanuel, kwa maana Mungu pamoja nasi. Baada ya siku 8 ya kuzaliwa kwake, jina lake aliitwa Yesu. Maandiko.
Kisugu.
Kwa hiyo kuna utabiri na kuna muono. Ahmed ana maono ya kuona. Alphonse alikuwa mtabiri wa kutabiri.
Alitabiri.
Kwani Alphonse kumsikia anasema akwenda kuifunga Azam?
Ndio alitabiri pia.
Hakusema wamemfunga.
Alisema. Wanasema eti walikuwa pungufu.
Wamemfunga.
Walisema walikuwa pungufu.
Wamemfunga.
Watajibu hao.
Maana yake ninachozungumza, huyu sio mwenye maono, huyu mtabiri. Mtabiri na maono ni vitu viwili. Ahmed Ally ana maono.
We.
Alipoambia striker refu litafanya wa mkono masiara, limekwenda Kigoma limefanya wapala.
Goli la pili anatupia. Kuna wafanya kazi hewa kwa Young Africa, ndio wanasema hivi. Ni kweli Kisugu?
Sinigombanishe na watu.
Kisugu ni bwana ngoja kidogo.
Siku zote ogopa sana mitandao ya kijamii. Siku zote kuwa makini sana na biashara za online hizi.
Ah, kuna watu waliuziwa dubu la kikuu.
Wewe striker unategemea kupe ubingwa mechi 10 hata mwamba hajagonga.
Aligonga bwana.
Wapi na mechi gani?
Alifunga kwenye ngao ya jamii, umesahau?
Si tunazungumzia ligi ya NBC. Mastreka wenye magoli wako Simba.
Ndio maana nimekuambia kwa umeuza dubu la kikuu.
Wao waliwaambia maskini watazamaji, tumesajili watu wenye quality, tumesajili watu wenye uwezo. Leo imekuwaje? Leo hii striker wanamwacha Simba, wanaamini kwamba huyu hawezi kutufikisha kwenye nchi ya ahadi. Wao kwa sababu wanaishi katika siasa wakaamua kumsajili. Kinachowakuta ni nini leo?
Makubwa.
Kinachowakuta ni nini?
Makubwa.
Kwa hiyo tuache waendelee na maisha yao, na sisi tuache tuangalie maisha yetu. Waswahili wanasema siku zote biashara asubuhi,
Jioni mahesabu.
sisi ni people, sisi sio vilima.
Kwa hawana kitu Young African.
Sio wao tu, mpaka wasanii wao.
Wasanii tena.
Kuna Mmakonde mmoja hivi alimba Yanga hii inafungwaje? Yule Mmakonde, kwa sababu Mmakonde mimi sikuona ajabu. Ni wachache tu wa Makonde duniani wanaojitambua. Wakawa wakijua Mmakonde ndio kwa mbele ya mic mimi mzalamu mdengereko ujue.
Basi mtengelee kwani wewe Makonde.
Kwa hiyo nendeni mkamwambia Harmonize amekosea jamii.
Ukitoka hapo ipinda pana Kisugu.
Kwa sababu msanii ni kioo cha nini? Cha jamii. Nendeni mkatengeze nyimbo ikaishi. Leo hii mimi nimepita juzi nimemkuta mtu wa Yanga akachukua flash anavunja ile.
Kwani unawapangia? Kwani unawapangia Kisugu?
Ile flash iliyohifadhi nyimbo ni Yanga hii itafungwaje? Ah, zishavunjwa.
Kwani kwenye mchezo kuna kufungwa na kushinda Kisugu?
Sasa nendeni mkamwambia Harmonize alisemaje?
Sasa si timu yake lazima jitape.
Alisema yeye kioo, anaitwa kioo ni nani?
Msanii ndio cha jamii.
Kioo cha jamii. Maana yake nenda kaambia jamii jambo litakuwa la msingi na la maana. Sasa mwanaume kashamwambia Yanga hii kumbe inafungwa kirahisi. Nani alotia goli mama mtaji?
Ah, Jibril Sila. Kisugu sikio ulifurahi.
Bwana, namba zake za simu unazo?
Sikio ulikusina ina historia wapi?
Hebu nitafutie, ndio kumpa zawadi yake ya kuku ile jamaa.
Ah, Kisugu we.
Yaani sasa hivi mwana Simba hata kama una hela mfukoni lakini una raha. Mwana Simba sasa hivi hata kama hutaki kula appetite unapata ya kula. Mwana Simba hata kama ulikuwa hutaki kutembea sasa hivi unatembea mjini kwa Sio, unaelewa vizuri? Kwa hiyo kikubwa niwaambie tu wana Simba, tuna mechi ngumu kesho na KMC inshallah. Tukutane uwanja wa KMC tutakwenda kupata matokeo mazuri.
Wana Simba mnajiaminia nyinyi 100%.
Timu ya sita kwa ubora kwenye bara la Afrika. Kwenye vilabu 810 kwenye nchi 54.
Lazima mjiamini.
Kwani tusijiamini? Kwa nini tusijiamini?
Haki yenu. Kisugu, kiwango cha Dibra tunasikia kwamba kwanza yote 9-10. Kuna watu wanasema kwamba tunamwona Debora akicheza Yanga msimu ujao.
No comment.
No comment nini, mbona umepoa ghafla? Wewe kweli?
No comment.
Eh?
Sio Debora tu. Clatous Chota Chama anacheza wapi?
Anacheza Yanga.
John Oshid Bareke anacheza wapi?
Yanga.
Ajabu nini Fernandes Debora akienda Yanga? No comment. Sisi Simba tunaamini akina Debora wako wengi sana kwenye bara la Afrika.
Kazi ni kuwatafutia au kuwachukua? Maana nyinyi
Alafu anakuja kukosa kufunga tulaumu sisi.
au mnachukua nani zao Kisugu?
Wewe unakwenda kumzungumzia Debora Fernandes, kiungo box to box, mechi 9. Bado sidhani kama ameshawahi kupewa kadi ya njano. Mechi 9. Debora Fernandes hakuja Simba kutafuta pesa, amekuja Simba kutafuta njia kwenda kule ambako anafanyaje?
Wanapoenda watu wakubwa zaidi.
Aende pale kaburini.
Kisugu, tukiachana na hilo, swala la ulozi. Kwanza swala la ulozi Kisugu. Watu kiwa kindakindaki wa Simba Sports Club Mikoi Misugu naenda kuzungumza naye. Kesho ni mchezo wao dhidi ya KMC pale katika uwanja wa KMC Complex. Kiuhalisia KMC kwa nyumbani, lakini kikanuni nyinyi mpo nyumbani. Kwanza utakuwa mchezo wa aina gani? Kwa sababu kuna wachezaji ambao mnatarajia kuwakosa kwa mujibu wa kocha Fadlu, Hamza Kagoma, na kuna wachezaji wengine kama wawili hivi, Mutale naye atakosa mchezo wa kesho. Kwako hii umepokeaje na hicho ni kipigo kiasi gani kwenu?
Ya, naamini kwamba mechi itakuwa ngumu, mechi ya rahisi, lakini si kama Simba siku zote tunamheshimu opponent wetu ambaye tunakwenda kupambana naye, lakini kimsingi dhamira na nia yetu kwenda kuchukua point tatu. Ni kweli kama alivyosema namna ambavyo mwalimu amesema kuna wachezaji ambao naamini kwamba tutakosa. Mfano leo ukizungumzia Hamza, ukaenda kumzungumzia Yusuf Kagoma, ni wachezaji ambao takriban mechi mbili hatujawapata, tuliwapoteza toka na mechi ya Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo mwalimu ameshajua namna ambavyo wachezaji wanawakosa, nini afanye ili kuona namna ambavyo Simba inakwenda kupata matokeo mazuri. Example, ukiangalia tumekwenda kucheza Kigoma, hatukuwa na Hamza na wala hatukuwa na Kagoma, lakini kwa uwezo mwalimu aliswitch teams vizuri tukapata matokeo. Kwa hiyo kile ambacho mwalimu alichokifanya kutoka Kigoma naamini kwamba atakiongeza kwa kizuri zaidi kwenda kukifanya katika uwanja wa KMC. Kwa hiyo mechi itakuwa ngumu, mechi itakuwa rahisi, lakini inshallah kwa namna ambavyo tulivyojipanga na imani kwamba tutapata pointi tatu.
Point tatu mmerudi nazo kesho.
Ya, kikubwa dua na sala, tumuombe Mwenyezi Mungu aweze kutuamsha kesho salama. Na Waswahili wanasema usiku wa deni hauchelewi kucha, tumebakia kuhesabu masaa tu kuelekea kesho.
Kumbe mna deni nao?
Ya, tuade nao kwa sababu tunaamini kwamba mechi ya mwaka jana
Deni. Ila kutoa sare.
ilikuwa muda kama huu na ilikuwa mechi ya 10 kama tunaenda kuicheza kesho. Tulitoka na usare 2-2. Naamini kwamba yale matokeo tulikuwa tumeshayaacha. Kimsingi kwamba tumeanza katika mechi nyingine leo na ya kesho, na imani kwamba tutakwenda kucheza vizuri na tutapata matokeo.
Waliwakazia Kisugu.
Ya, sisi tunaamini kwamba tunahitaji ushindani. Sisi kama Simba tunahitaji ushindani. Sisi kama Simba hatuhitaji kucheza na timu yani lena lena hivi au legelege.
Lege lege.
Sisi tunahitaji ushindani. Na moja niwaambie sababu ya Simba kupata ushindani. Ndio moja nafasi ya kutengeneza timu yetu kwenda kushindana zaidi katika mechi za kimataifa. Ushindani wa kweli tunaanza kukutana nao kwenye ligi ya NBC. Ndio inatupa sisi nafasi ya kwenda kushindana kweli kwenye mashindano ya kimataifa. Ubora huu ambao sisi tuliopata zaidi ya miaka 4 au miaka 6 kwenye mashindano ya kimataifa ulianzia nyumbani, kwa sababu tulikuwa tunapata upinzani uliokuwa bora. Kwa hiyo sisi tunahitaji kesho KMC awe bora.
Ili mumkande vizuri.
Ubora wa KMC utakavyokuwa ndio utasababisha sisi kwenda kupambana vizuri zaidi kuweza kupata point 3.
Umemsikia chukuchuku lakini anatamba kwa kweli.
Nimemsikia ni msemaji, lazima atambe. Chukuchuku akikaa kimya kibarua hana.
Ah, kumbe.
Moja ya chukuchuku aweze kuishi, moja ya chukuchuku aweze kutenda kazi yake vizuri, maana yake lazima aseme. Na kibaya zaidi kesho chukuchuku, kwa maana timu yake KMC inacheza na Simba Sports, wewe unatarajia nini aseme? Hayuko msemaji ambaye anaweza kusimama kwenye maiki akasema timu yangu leo inakwenda kupoteza.
Hakuna.
Kwa hiyo Chukuchuku alichokisema anatetea kibarua chake, lakini namwambia siku zote Chukuchuku, mdomo unaoponza kichwa na sikio haliwezi kuzidi nini kichwa.
Ni wakubwa. Sisi tunakwenda KMC kuchukua pointi 3.
Mmejiamini.
Yaani hii hakuna namna.
Watake wasitake.
Lazima iwe usiku watatoa, iwe mchana watatoa. Iwe wamelala watatoa, iwe wawe macho watatoa. Kikubwa moja ya sababu kuchukua pointi 3 kesho katika uwanja wa KMC ni sisi mashabiki tutachangia katika hilo. Moja ya kuchangia ni kwenda kuipa support timu yetu. Kile kiwanja kinajaa watazamaji 4,000, kiingilio 20,000 na 10,000. Nategemea kesho inapofika saa 7 na dakika 45 katika ule uwanja wa KMC utakuwa umejaa kwenye rangi nyekundu na nyeupe.
Umeona Steven Desa Mukwala goli la pili, striker refu kuliko goli. Wa.
Ameongezea steka la kuganda juu kama limesimama juu ya barafu.
Usiniambie.
Mbona usemi hilo?
Sekunde 45.
Kakaa kule juu kule. Vijana wakaenda wakasema huku baridi, akaambia shuka. Mwanaume akafanya sasa nikupe siri, alitaka kukaa kule kule.
Wa.
Ahmed Ally akawa kuchukua simu muda ule, bana shughuli yako umemaliza, shuka chini. Mwanaume anakuja chini anapiga soti, watu wale.
Ile meaning ya Ahmed Ally ya striker refu kuliko goli imeonekana Kigoma.
Ndio msemaji pekee duniani mwenye maono. Sio Afrika.
Hata Ally Kamwe pia aliona kama nyinyi mtapoteza mechi 5 mtapotea.
Mwenye maono.
Si ndio maono yake pia aliona?
Yule alikuwa mtabiri.
Si ameona ya mbele?
Nasema yule Alphonse yule. Alphonse alikuwa mtabiri. Ahmed Ally alisema, na moja katika kusema nyinyi mlitaka kupinga, mmeona mkoa wa Kigoma.
Wow.
Kwa hiyo kuna mtabiri na kuna mtu alisema. Kwa hiyo utabiri kuna namna mbili.
Si ndio kwa Kisugu tuseme maonye maono kwa wawili tu nchi hii.